My friend, kama hayajakukuta usiseme haijatokea. Kuna huyu dada amekuja ameniomba, anaomba ushauri na anaomba ushauri, jamani, naomba nimshauri dada, maana hata nimemuonea huruma. Anasema yeye alikuwa anatembea na mume wa mtu, yule mume wa mtu ni bosi wake, wakawa wanapendana, akawa anamwambia tu mke wangu mimi ana shida, mke wangu sijui hataki kumpa mambo ya chumbani huko sijui ni nini hivyo. Kwa hiyo yani katika kuongea ongea akamwambia kabisa hata mke wake wamekubaliana, akipata mwanamke ambaye anaona atamtuliza, mke wake hana shida. Binti akaingia kwenye uhusiano na sugar daddy na bosi na tajiri. Alipoingia kwenye mahusiano, mahusiano yakawa lele lele, mahusiano yakawa pambe. Sasa siku moja yuko zake nyumbani, geti likagongwa. Kugongwa kwenda kufungua, akutana na mama tu wa makamu. Yule mama akaingia, akamkaribisha, akamuuliza nakujua. Huyo mama akamwambia mimi nakujua, nikaribishe kwanza, mbona una haraka binti, nikaribishe tuongee. Akaingia akafika ndani akampa juisi, mama akakaa, akafika ndani akakaa kitako, akaanza kuongea. Mama akajitambulisha, mimi ni Mrs. fulani, mke wa bosi wako, aka mke wa bwana wako, aka mke wa sugar daddy wako, aka mke wa daddy. Basi ila yule dada akashtuka, akamwambia alishtuka karibu ajibu achafue nguo, unaelewa vizuri. Lakini yule mama akamwambia mimi na wewe, mimi sina shida ndugu yangu, tunasaidia majukumu. Nimekuja kukwambia kwamba hakikisha unamkamata kisawasawa, hakikisha hachiti. Katika kuongea ongea ndio akamuuliza, akamwambia oh, mimi unajua mimi sipenda kuongea, I mean sipenda kutembea na mume wako, ila mume wako alinielezea vitu vingi sana. Huyo mama akamuuliza kimtego, kwani wewe hukujua ni mume wa mtu? Akamwambia nilijua. Akamwangalia yule dada, anasema akamwangalia huyo mama, alimwangalia kwa jicho fulani hivi, alipoona anamshangaa huyo mama akabadilika, akaanza kutabasamu, akamwambia ah, usijali bwana. Ndio akamwambia mume wako alisema kwamba wewe humpi munju munju. Yule mama akashtuka, lakini akasema oh, okay, yeah, ni hivyo tu, lakini na mambo yangu mengi yanaendelea, kwa hiyo hata sina hata hamu ya kumpa munju munju, wewe usijali. Binti akaamini bwana. Huyo mama akachukua namba yake akawa anampigia kila siku, akawa wanaongea. Mama akawa anapita hapo anamwalika siku kwenye date, watoke waende watembee, sijui amsindikize sijui Mlimani City, sijui amsindikize shopping, sijui nisindikize Kariakoo, sijui nisindikize wapi. Hivyo binti akakubali, akawa na urafiki. Mimi kwanza nimemuuliza msichana, una akili timamu? Unakuwaje na urafiki na mwanaume ambaye unatembea na bwana yake? Are you okay? Kichwani ziko sawa kweli? Eti anasema akawa tu na urafiki naye hivyo, akawa anamletea vitu anakula. Sasa akaanza kidogo, akaanza kuumwa, unaelewa vizuri, akawa anaanza tu kuumwa, anashangaa tu anapata homa, mara kichwa kinauma, mara tumbo, mara anaamka hajisikii vizuri, wala tu hakushtuka. Binti, akili yako ngumu, hakushtuka nakwambia. Sasa anakwambia funga kazi ilikuwa ni kwamba mama akawa ameenda Dubai, aliporudi kutoka Dubai akaenda kijijini na walikuwa wanawasiliana, si mama anamwambia, anakwambia sio shoga ushoga. Alivyorudi akamletea wigi, akamwambia ile wigi ni jipya, nimetoka nalo Dubai, nimekuletea zawadi, akampa ile wigi. Sasa alipompa ile wigi alikuwa amefanya nini? Alikuwa amesuka. Alafu dada anakaa na mdogo wake ambaye ni mtoto wa binamu yake, si baba mmoja mama mmoja, lakini alikuwa na binamu, anakaa na binamu yake. Anarudi nyumbani anakuta vitu vimevunjwa ndani, anakuta ndani ya kueleweki, watu wako nje, mdogo wake amefungwa kamba. Anauliza nini? Anasema huyu yupo amepata tu kichani, tumeshangaa tu ametoka ndani anavunja vitu, anakimbia, tumemkamata huyu hapa, tulikuwa tunasubiri uje, maana ilikuwa ni usiku, mida yake ya kurudi. Kumwangalia kichwani, amevaa wigi ambalo yule mama amemletea. Ndio akashtuka akajiuliza, inawezekana kweli. Ndio kuchukua simu kumpigia yule mama. Alipopokea akauliza nani unaongea? Akamwambia mimi si fulani, namba yangu unayo. Akashangaa, hey, umenipigia simu hiyo wigi hujavaa? Akamwambia kavaa mdogo wangu, lakini kawa hivi. Yule mama alimwambia kauli moja tu, akamwambia una bahati. Akamkatia simu. Kuanzia hapo mama akamblock, anaenda kazini kesho yake kwenda kuripoti, kwa sababu alikuwa anatakiwa aende aripoti ndio aombe sijui ruhusa sijui kitu gani kitu gani, I don't know alichotaka kwenda kufanya kazini. Akakutana na barua ya kuachishwa kazi. Kwa hiyo amekosa kazi, yule baba akamblock, mdogo wake ni kichaa, hajui cha kufanya, anaomba, anasema kashaenda kwenye maombi, kashaenda kwa waganga, mdogo wake sasa hivi yuko kijijini, hajui cha kufanya, na watu wanamlaumu kwa sababu wanajua yeye ndo kaleta hilo swala, na kaenda na yeye mwenyewe ndo alienda kuambia kwamba ilikuwa moja mbili tatu. Kwa hiyo sasa hivi wanajua kabisa kwamba chanzo cha mdogo wake kuwa kichaa ni yeye. Kwa hiyo ameambiwa hakikisha anashughulika mpaka mdogo wake apone. Kwa hiyo sasa hivi anamhudumia mdogo wake, anatuma pesa, anafanya kila kitu, anahangaika wewe mdogo wake mpaka leo ni kichaa hajapona. Ndio anaomba ushauri, jamani, afanye nini jamani? Nyinyi mnaotembea na waume za watu, unatembea na mume wa mtu, unakuwa na urafiki na mke wake, uko sawa kweli kichwani? Nimeshangaa, nimemchamba, lakini anaomba ushauri. Mdogo wake ni chizi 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 wa kujinyia, chizi wa kufungwa kamba, yani mkifungua anakimbia, anaondoka mpaka amtafute siku na masiku amrudishe tena. Kisa mume wa mtu.